Tunafahamu kwamba hii leo kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Al Ahly majira saa 11 kamili. Moja mchezo ambao tunafahamu pia utakuwa ni mchezo ambao ni mkubwa zaidi kulingana na namna ambavyo timu hizo zimekuwa zikikutana. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari mwalimu Roberto Oliveira do Carmo tayari ameweza kukipanga kikosi ambacho anaamini kwamba kitakwenda kumpa matokeo. Na kabla sijakwenda kukutajia hapa kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye. Golini yupo Ali Salim. Golikipa Ali Salim anaendelea kuaminiwa kunako kikosi cha Simba. Hii ni kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonyesha mara zote. Ni golikipa ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo kwa upande wa mwalimu imekuwa ni ngumu kumpa golikipa mwingine nafasi kutokana na kile ambacho Ali Salim anakionyesha. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi cha Simba, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu. Tunafahamu pia kwa upande wa Shomari Kapombe namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia nikitazama hapa kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto, yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anatoa msaada mkubwa ndani ya kikosi. Kwa hiyo moja mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa anapata nafasi na anaonyesha uwezo wake. Lakini pia nikienda kutazama hapa moja kwa moja kwenye eneo la mabeki wa katikati, yupo Henok Inonga Baka. Henok Inonga Baka tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu pia utulivu wake. Moja mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Chefondo Malone naye pia atakwenda kuhusika kwenye eneo hilo kama kawaida. Lakini pia ukiachana na Chefondo, nikitazama hapa moja kwa moja kwenda kutazama kwenye eneo la viungo ambao watatumika kwenye mchezo, yupo kiungo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu na namna ambavyo amekuwa na msaada kunako kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Moja mchezaji ambaye amekuwa anaonyesha ubora wa hali ya juu kweli kweli. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwepo pia na Sadio Kanouté. Kwa upande wa Sadio Kanouté tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu pia kazi yake, namna ambavyo amekuwa mtulivu, na moja ya mchezo uliopita aliweza kufunga goli, hivyo yupo kwenye orodha. Lakini pia Saido Ntibazonkiza yupo kwenye eneo la juu, yani kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Saido Ntibazonkiza tunafahamu pia moja mchezaji ambaye kusema ukweli amekuwa na uwezo wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo hata kwa upande wa mwalimu Roberto Oliveira do Carmo imekuwa ni ngumu kuweza kumweka nje. Lakini pia kwenye eneo la winga pembeni kulia atakuwa Kibu Denis. Tunafahamu pia kwa upande wa Kibu Denis shughuli yake, tunafahamu pia utulivu wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo Kibu Denis atakuwepo kwenye eneo hilo, yani eneo la winga ya pembeni kulia. Lakini pia Clatous Chota Chama atatokea kwenye eneo la kushoto. Clatous Chota Chama naweza nikasema kwamba wanasimba wanamtazama zaidi ni kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa, haswa kutokana na vile ambavyo amekuwa ni mtulivu, amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo moja mchezaji ambaye amekuwa na balaa kweli kweli, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Lakini pia Jean Otos Baleke kwenye eneo la ushambuliaji. Jean Otos Baleke, mshambuliaji ambaye tumeona kwa siku za hivi karibuni amekuwa anzi mara kwa mara, lakini kwenye mchezo huu kwa upande wa mwalimu Roberto Oliveira do Carmo Robertinho ameona mpe nafasi ya kuweza kuanza, huenda kuna kitu ambacho akaweza kukipata ambacho anakihitaji ndani ya kikosi hicho. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye majira saa 11 kamili. Kwa upande wako toa maoni yako, unadhani Simba wanaweza wakaleta maajabu tukaweza kuona wanavuka kwenda kwenye hatua inayofuata?
Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.